For the public consumption. Gene Man is here.
Ni kwa mara ya kwanza mwezi Septemba mwaka huu 2023, mrembo mwimbaji kutokea nchini Uganda aitwaye Laika Umuhoza alionekana pamoja na Harmonize kwenye video ambayo ilichukua nafasi kwa nchini Uganda kabla ya kuchukua nafasi pia kwa nchini Tanzania, ikimuonesha yeye pamoja na Harmonize wakicheza wimbo ambao ulikuwa umetoka, wimbo wake mpya. Lakini pia baada ya hapo walionekana kwa pamoja katika maeneo tofauti tofauti kwa hapa nchini Tanzania, na sio hivyo tu, wakafikia mpaka hatua ya kila mmoja kuchora tattoo ya mfanano. Sasa ilianza kudhaniwa kwa nchini Uganda kuwa Laika pamoja na Harmonize ni wapenzi, lakini kwa mara ya kwanza mrembo huyo kwenye mahojiano ambao amefanywa na kituo cha TV kitwacho Bukedde TV kupitia kipindi kitwacho Kasalabeka ameweka wazi kuwa yeye pamoja na Harmonize hawajakuwa na uhusiano wowote wa kimapenzi na kuwa wamekuwa na urafiki wa muda mrefu tu. Amesema hivi: Harmonize ni rafiki yangu, tumekuwa marafiki wakubwa sana kwa zaidi ya miaka mitatu, hatukuwahi kupata nafasi ya kuonana zaidi tu ya kuzungumza. Amekuwa akitazama safari yangu ya muziki kwa muda mrefu sana na mpaka pale ambapo aliamua sasa tufanye kazi ya pamoja. Na video ambayo nilionekana nikicheza naye ilikuwa ni challenge ya wimbo wangu mpya ambao tayari umekwisha kutoka. Hata swala la kumetisha tattoos haijamaanisha kwamba tuna mahusiano ya kimapenzi. Tulikutana tu na sisi ni marafiki ambao tunaendana kwa vitu vingi sana, ikiwemo masuala ya kimuziki ambayo ameweza kututengenezea ukaribu kama huu. Ameeleza kuwa kilichomfanya kuchora tattoo kama ya Harmonize ni mfanano wa zile tattoos ambazo zilionekana ni kuwa hiyo siku Harmonize alikuwa akichora tattoo na kwa kuwa alikuwa pamoja na yeye pia akaamua kuchora tattoo kama hiyo. Na mwisho tu akasema kwamba hata kama ukizitazama unaona kabisa tattoos ambazo tumezichora zina maana inayohusisha muziki. Sina feelings zozote za kimapenzi na Harmonize, wala Harmonize hana feelings zozote za kimapenzi. So Laika ameweza kuliweka hili wazi kuwa hana uhusiano wa kimapenzi na Harmonize, na ukaribu wao ama urafiki wao unahusisha tu masuala ya kimuziki, lakini pia tayari wamekwisha kufanya kazi kwa pamoja. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.